Tuanzie wapi? Ni Jamhuri Day.
Tunasalimia tu watu
Habari yenu? Nzuri. Namna gani? Asante.
tuseme vile wiki zimekuwa for that while.
Jua. Hey, lads, it's been a long, long, long time. Si hata kidogo tuanzie Merry Christmas.
But at least wanaona kule tumekuwa.
Happy New Year. Sikupenda kwetu, we were trying to kuna mikakati.
Unga tumeuza.
Kuna gorogoro zililetewa tukapeleka ile pande.
Kuna gorogoro tumeuza. Na as you can see, we are shining brighter than diamonds.
Muriithi angekuwa hapa angekuwa light skin.
Light skin by. Huh?
Hataongei mbaya juu ya yuko ni ile tu well.
Anakula banta, anakula strays. So sasa hatujajiintroduce hata majina. Ama ulikuwa na any welcoming whatever? Something grand?
No, I didn't really have an opening whatever.
Yeah.
Ni ile tu ya hii mwaka mambo inabadilika.
Yeah. Nini inabadilika?
Mnaona hatuweki mic moja katikati.
Hmm?
Hatuweki mic moja katikati. Sasa watu wataanza kuniambia Eric hatukusikii, shout. Now you can hear me.
Na hata ukiwhisper I think utasikika.
I think I will confirm nisiwhisper hapa alafu nipate ni jaba.
Wacha kwanza hata nisikie kama unasikika, unajua. Yeah.
People are saying even if I whisper they don't hear me.
Hiyo atatumia kama ASMR mzee. Hiyo atakuwa anatumia kunyonga usiku. Acha usiongee hivyo. Don't do it.
Hey, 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 hey.
Don't do it. Don't do it.
Don't do it. Don't do it. But anyway. I think you can see changes are here.
Welcome back.
We only have one thing left. We are working on it. That's
Tumekuwa tukisema we are working on it for how many months now?
two.
Zii. Tulianza last year kusema we are working on it.
No, but see, tulianzia working on it ndo hii.
Na ile working on it ingine
Hiyo working on it ni ingine ni kamera.
wanawake.
Oh shit. We are talking about two different things. Me, I'm saying working on it.
Clearly. Hata kamera tutabadilisha tu with time.
Kamera Sunday tunataka kubadilisha tu.
Ama tutengeneze tilo kwa natuwekea ka kitu.
Mnatu
Fundraising ya nini tuweke mchanga ya kamera.
kamchango kidogo kidogo. Kidogo kidogo tu. Kidogo.
Umekataa kabisa kusema welcome back and our names.
Okay, sorry. Welcome back to our podcast.
Yeah.
We are one man less. Moja kidogo kuna makosa imetendeka pahali. So imebidi
Saa zingine kusomea public schools za Kenya is just yeah.
it's just BS. Tusidanganyane. Sometimes just pure as BS, but wacha tu tuseme wa.
Yeah, ako kwa mamake. We know it's been a while. It has been a while. I'd like to welcome you. Mimi naitwa Brian. Kwa wale wenye ni wapya wageni ama wale walikuwa wameshasahau.
Mimi ni Eric.
Yeah.
Na kwa wale wenye walikuwa wamesahau, lakini hii mwaka usiniite wako. Hii mwaka ni mabadiliko.
Juu wewe ni Amos. Yeah, mwaka wa mabadiliko.
Yes.
Unafanyaga resolutions?
Mbaya sana.
What are your resolutions for this year?
My resolutions for 2025 were sifichi mtu. I tell you the truth.
Kwani umewahi kuwa ukificha mtu?
Sometimes I used to sugarcoat things ati juu ili nisiku hurt feelings.
Are you talking about general public ama about women?
Everyone. Hadi wanaume.
Okay.
Kunao nilikuwa na ficha juu nilikuwa naona hii nikikwambia ukweli bro, zi utakozana, utajam ovyo ovyo.
Mtakosana. Okay.
Maybe I can't handle mtu kujam ovyo ovyo. So ni kwa sugarcoat hii mwaka, ai bwana, I just tell it straight to your face.
So how is that working for you so far?
Very nice. I have half the contacts I had last year.
Oh my God. Yeah, watu wa kucut people off huwa siwaelewi, but you know, it's okay. Umeblock watu wangapi?
Siku block.
You delete.
Na, mi si block, mi na delete. Procedure ni ile ile. Una delete pale WhatsApp, inatoa kila kitu. Una delete pale kwa phone book, una delete kwa bin.
Na picha.
Kama kuna picha yote ina deletiwa na inaenda kwa bin, ina deletiwa kwa bin. Kama una erase to permanently two hands. Straight up.
Haya, the other resolution.
The other resolution was to go back to school, which I did. Tuko private university.
Yeah, wema shida za watu wengine una.
Man, hii shule student parking ndio kubwa kuliko teachers parking.
That should tell you where he's studying.
That should tell you.
Inafaa.
Student parking is even more than, hey, yo. Wewe unaingia shule unashangaa kwa nini nimeingia nini corporate job.
Yeah, umeingia unaenda kwa ofisi.
Man, niko unaenda kwa ofisi hadi student anakuja na park gari, anatoka na kalapi, anaingia class huko. Oh well, oops. Mimi nimekuja na metro, so you're like, ah, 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 ah.
Sijali. Si hata Futsubishi ni nini ama Lexus.
Okay, true. Yeah, ni fiti, ni fiti though. But anyway, the resolution for going back to school has been pretty good so far. Classes si mbaya. And ndio nikakuja nilikuwa public institution before nikuje hii. So public institution lecturer ni mo just one.
Just one.
Only to come here and find every unit has three lecturers. You are the one to pick the lecturer you want. So nikikuja nipate Mr. Brian is not a good lecturer, naenda kwa Mr. Murithi. Nikiona Mr. Murithi ako na two mood swings, naenda kwa madam mwingine hivyo. So hivyo ndivyo nilikuja kuweed out, nikapata lecturer moja ako na class Monday 7 a.m. Sasa I was like, no, mtu huenda sherehe.
So fuck that shit. Yeah.
Lakini wazazi niliwaambia, unajua mtu kuja nyumbani.
That's a euphemism. Kwani unaonaga wazazi wetu wakiwa mafala aje?
Lakini my friend,
These people know because they did such things. Every generation ilikuwa na a similar thing.
niliwaambia,
Kama ni kwenda sherehe, pia wao walikuwa na vitu zenye walikuwa wanafanya for entertainment.
walikuwa wadanganya wazazi.
Yeah.
Sasa mimi niliwaambia, unajua mtu kuja home. Eh? Unajua Meru venye Sunday kupata gari ni shida. Unapatanga matatu zimeisha.
Ah, eh.
Eh? So nawaambia, unajua sasa itabidi nimerudi mpaka nafika Monday asubuhi. So unaona siwezi ingia hiyo class ya 7.
Hiyo class ya 7.
Sipi unaona? Eh? Na ni lecture ya 4 hours.
Unfortunately, unajua ile mimi unfortunately naitambua.
Unfortunately,
Alafu unaongea wewe mwenyewe kwa roho una milio.
hatuwezi.
Hapana, si vizuri. It is unfair.
Unfortunately hatuwezi, lakini tumepatia fursa nyingine. When you want to showcase, you are always welcome.
Basi, endelea.
Yeah, I'm like, unaona? Na ni lecture ya 4 hours. Sitasikiza kitu.
What do you mean kuna lecture ya 4 hours?
Yeah, I have a 4 hour lecture.
Concentration span ya binadamu inakuanga sijui 1.5 hours. After that you're doing nothing.
Yeah, but sasa hii ni ile university unaambiwa kama utang'ang'ana, fuck off. Oops.
Na sionagi point ya kuweka nini.
But that's the longest lecture. It's the only lecture that is 4 hours. This is again 3.
Even 3 is long. Unaona time yenye ulikuwa Rimama high school ukiwa una maybe you are revising, then you do one subject for like half a day. Umeamkia chemistry, imefika 12, you're still doing chemistry. It didn't make sense. Ulikuwa unachoka tu akili. Ndo maana ilikuwa inataka you mix mix, do 2 hours of something, 2 hours of something hivyo.
Do 2 hours or something. Now when you get a good lec, because there are lecturers that are kama huyo wa 4 hours, she usually comes to class and says, my class is going to start, is it 30 minutes after the time that's supposed to start, ndio ataingia class na atatoka before.
Hata mi ningekuwa like,
Anaangalianga tu, anagetingi tu, anaangalia, anaona hapa hapa tu ni mimi najiongeleshea, so she just leaves.
you can see these people are not concentrating. Yeah.
Mmoja tu, okay, askizi moja tu ndio ako na ego moja bigi ya watu wa huko kwa gorogoro, hataki hiyo maneno. Yeye class yake anaingia full 3 hours.
Anyway, I think hao ni wale wenye huwa wanafundisha kumaliza. Like, I've taught, I've earned my salary.
True. And then I leave.
Yeah.
But before I leave, I give you trauma of telling you how I'm going to set your exam to be very hard.
At least he's honest.
Huyo lec bana, tulianziana naye day one.
Yeah.
Day one amekuja, okay, he's not bragging, he's more or less stating he's in Cisco and stuff.
Yeah. Okay.
Cisco, nikisema Cisco unafuata, good.
I know Cisco, yeah.
So he said he's in Cisco. So me, after class, I just walked up to him. I'm like, I heard you mention Cisco.
Yeah.
So he's like, oh, yes. Nikamwambia, I'm interested. Niambia ni only professionals and experts.
Come on now.
Nikatoa ile kitabu ya niko na certificate.
Si uko na cert? Yeah.
Exactly, si ndio niko na certificate.
Karatasi. Kuna evidence kwa karatasi.
Akauliza gani?
Tas.
Nikamwambia, nikaanzia ni ile za mbali.
Yeah.
Nikamwambia niko na Cyber Shujaa certified security analyst.
Yeah.
Akaniangalia, nikaona hata mimi nimeanza Nikamwambia niko na twingine tutatu lakini tu ni tudogo. Alafu niko na ya Cisco. Nikaona ametano ameniangalia. Za gani? Ethical hacker. And the guy is like, "Oh, then you can suit." I'm like, niko nataka tu.
Sasa mlisikizana aje afterwards?
Afterwards we started talking a little little.
Yeah. Yeah.
Akakuja class tena, akaanza kufunza na this is not my first course. I've done computer since high school. So venye tulifunzwa high school kucalculate 1 plus 1 is equals to
1 plus 1 ilikuwa 11. Ama ilikuwa 1 0 0 you carry 1. Si ilikuwa 1 you carry 1.
Damn it. 1 plus 1
1 plus 1 ilikuwa 1 na carry 1. Ama 11.
inakuwa sasa na 10 plus 1 itakuwa,
Si 10 plus 1 itakuwa si normal tu itakuwa 11 pia.
ah, my days. 1 plus 1 is equals to 10. 1 0.
We mimi najua kuna kitu utacarry, si ndio?
Ni ukisema 11 plus 1 ndio sasa itakuwa 10 icarry, alafu ikuwe 10 10 ikuwe 100.
Itakuwa 11 plus 1 itakuwa 0 you carry 1. Okay, nimeona mistake. I'm with you.
1 plus 1 is 10.
It's 10, yes, I agree.
Pale wana float ni mambo ya computer binary.
Binary. By yourself.
So he started teaching with a long method.
Yeah.
Mimi nikakuja hapo na kale ka method kangu ka high school, ka short method. Akakuja akaanza kumark na kaona amenipea ile shmark ya
Mojua.
kajua kadarasa.
Yes. Mojua ni kwa wale wengine ni kemenyi, kuna wanaitanga kemenyi.
Kemenyi.
Sijui kwa lugha zingine. Au mjuaji.
True.
Yeah.
So but anyway, afterwards nikaa tu tulianza tuko alinotice juu aliniuliza after class one class, akaniuliza, "Umefanya computer?" Nikamwambia high school na pia the course I did before nimefanya comps, so that's why kwa math I'm kinda mathing. The math is mathing. And I was like, okay. Actually, he has become one of the greater friends than every other leg.
Okay.
Weird enough. Weird enough.
Personality zenu ni the same anyway.
Yeah.
Aya, next resolution. Ama ilikuwa hizo mbili tu.
I think I only had those two. I didn't really have any other. Hii ingine ndo talesa nianze kusema place iko na wasichana walevi siendi.
Umeamua kuoa. Hey, kuna mtu fulani sahii anajiorea mambo.
Hey, hey, place iko na watu ay, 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 ay.
Mark. Mark is a man.
Hey.
Is a man. Now, for whomever is listening to us, drunk and women, drunk ladies, leave them alone.
Wacha.
Interact na huyo ukiwa in public, ukiwa na watu wanaona kuna mtu mwenye anaweza kuwa witness.
Unaweza ambiwa sijui ulifanya, sijui zilipanda, sijui zilishuka, eh?
Otherwise,
We. Place iko na wasichana walevi.
no, okay, place sawa. Place mimi kwangu, place mi kwangu ni sawa.
Oh. Ya, makosa ni hii moja akwambia twende.
Lakini being alone with hey, nabi.
Eh? Drama. Eh? Sasa kuja uanze kuaccuse huko. Ah, I did what na? Lini?
Lakini hiyo kitu haikuangi because here's the thing. Kuna wale wenye wako believe all women. Right? There are those who believe all women. I don't think you should believe anyone just like that.
Huh?
Mi natakanga kusikia side zote za story.
Hear both sides of the story.
Kwa sasa ukisema no, let's hear both sides of the story, unaona hawa believe all women watateremka na wewe. Umesikia kuteremka na wewe?
Baya sana. Utambue ndio una support, sijui wewe ndo una, sijui wewe ndiye.
You are an apologist.
Ei.
Nah, because human beings lie and women are capable of lying as well.
Do that story, when you listen to it, both parties are at fault.
Yes.
But hakuna mtu atataka kusikiza hivyo.
Yeah.
Wakusupport boy atasupport boy, wakusupport dem atasupport dem.
Mimi nasema for in this situation, as the guy, as the one being accused, you have more to lose. The one who has more to lose is the one who is supposed to protect himself or herself. Now, mimi kama chali nikiaccusiwa, whether it's true or not, my reputation has been inaitangwa kupakwa matope, whatever it is, imeshaharibiwa.
Imeharibiwa tu. Acha tuseme tu imeharibiwa tu.
Exactly.
So from then on, whether maybe nipelekwe koti, whether I'm acquitted or convicted as guilty, it does not matter. Mimi watu watakaa wakijua huu ni yule jamaa alikuwa anafanya nini, whatever that is. Okay, so if you have more to lose, protect yourself.
Yes.
Protect yourself. Ndo maana pia mi na support prenups.
Tunaonyesha masura huko za penye tumehaya nyumba.
Ndo maana mi na support prenup because wewe kama mwanaume, or rather si lazima mwanaume, whoever has you have something that can be taken in case of a divorce. Mi nasema prenup, prenup, prenup. You protect yourself because you have more to lose. Anyway.
Not only your dignity, you're going to lose a lot of things. Juu sasa kama saizi that guy blasted everywhere, beaten up so that he can confess.
Alifinywa bana.
Alifinya ile ya confess kitu hakufanya.
Hiyo si I can't. Hiyo yenye umekuja mkanichapa mkaniambia niseme, I don't believe that one.
Like,
Hiyo ni duress, coercion. I don't believe it. Nah.
But anyway, hey, vijana, you got it hard out here, man.
Yeah, being a man is difficult, eh?
Hey, being a man is difficult, bwana.
Ah, mi sifanyagi resolutions mimi.
Place yenye tu naonanga wakipeleka kila mtu mbio ni pale queue ya archives. Hapo hata ukuwe msichana mrembo aje.
The love of your lives. The loves of your life.
Ai. Hata ukiruka laini wanakwambianga madam.
Uko nyuma.
Na uko nyuma.
Eh,
Kuna mdem tulimspoti. Amekuja amecross barabara.
eh.
Tulikuwa hapo shop inaitangwa Victoria what? Victoria Steps ama?
Nini iko karibu Mr. P?
Mr. P, alafu kuna hiyo ya
Hiyo anauza viatu, vitabu, viatu, viatu.
simu, alafu ya viatu, alafu ka hospitali.
Yes, Bliss.
Sasa hiyo ya viatu tulikuwa hapo kwa laini tumepigwa na jua.
Yeah.
Ndio tunaingia za kukuja home. Madam amekuja, nimeona ameanza kujifanya anaongelesha kijana hapo mbele, but unajua unaangalia tu kijana uko huku, kijana hakujui.
You know what you're doing. Yeah.
Juu kijana hajatoa earphones. Amefanya ukamaliza maneno yako.
Hui.
Karudishwa.
I think alikuwa anamuuliza maybe hii ni line ya wapi or something of the sort, eh.
Exactly. Karudishwa.
Eh.
So una notice tu after amelingalinga akatafuta nini akaanza kumwongelesha tena, kijana nikaa kusikia. So he never even removed it again. Nikazuika mbele nikaona mboi zako hapo kwa laini.
Ako rada, ako macho, ashamspoti.
Ashamspot. Lakini akikuja mpaka hapa kumwambia rudi atamchomea CV. So alingoja tu matatu ikafika. Nakumbuka hiyo matatu ilikuwa imeandikwa day by day. Imeandikwa hapo kando day by day. Kalaini kama kongeni kakaanza kupita. Ingine ikakuja hapo mbele ilikuwa imeandikwa Vine. Tukaambiwa haya, laini ya Thika, laini ya Thika, laini ya Thika ndio hiyo pale.
Okay, ni ha. Ehe.
Venye msichana anaanza nikaona ameshika mkono amemwambia,
Na uko.
Oh. Niko, equality.
Yeah. Yeah. Suits you right.
You're like, well,
Suits you right.
hii ile ya oops. Oops. Pole, lakini sisi hatuko hapa kupika uji.
No, but I think it should be. Unajua siku hizi nasikia wanaume tunaitwa sasi kwa sababu we also want reciprocation.
Yeah.
Yeah. If yeah, we are not going to pay for all the dates, we will go 50-50 as well. Hata sisi tunataka kupelekwa nje, hata sisi Valentines tunataka kununuliwa maua, you know, si socks na si ile kitu yenyewe inanyolewa inakuliwa mananasi, hata hiyo pia si present.
Si socks. Juu sasa ni kuange serious. Kinyozi pia mimi huenda home. Christmas tulikuwa tunapatiwa socks wanaume wote. Alafu Valentine's uniletea socks.
My baba is putting in more effort than you.
Yeah, my baba is putting in more effort than you.
No.
Na kuleta socks ya 20, tulipata zile socks zile, unaangalia unaona hii socks ni quality.
Zile mzuri. Yeah.
Alafu pia uniletee socks. Surely. Surely.
So yeah, hata sisi wanaume tumeanza we have learnt our worth and wanawake hawafurahi, they are not happy because
Unfortunately.
ukiniletea some BS mimi nakublock hivyo venye umesema you block, you delete.
Least msafara ni ule ule, hatusumbuani.
Hatuna time ya kubembeleza, hatuna time ya kubembeleza sisi.
Ai. Kwa siku hizi nakupatia, ukituma message unapatiwa mwezi mmoja tu, grace period.
Eh.
You me, I don't double text.
Why?
It's too much.
I will shamelessly double text.
Yeah, do not double text. If I text you once and you do not reply, hiyo ni hivyo.
Eh,
I'm not double texting.
eh.
So mi mwezi moja ikipita na bado hujajibu, msafara ni ule ule.
Injili ni ile ile.
Tuna spread tu injili ile, delete, alafu unaona hapo juu kana delete 60%, 90, deleted.
Ti. Yote.
Unaingia hapo Google, una delete, unaenda kwa bin, una delete, unaingia kwa picha, unaangalia kama kuna picha zozote, una delete, story inaishia hapo.
No, but I think unajua a conversation is a dialogue. Lazima tukue sote tuna put in the effort to talk to each other.
Unfortunately, unfortunately.
Right? So if you're not putting in the effort, why should I? Why?
Exactly. Mbona, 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 mbona.
Anyway, nilikuwa nasema mi sifanyagi resolutions mimi. Mi naachanga maisha inipeleke pale penye inajisikia.
Eti unataka tuende London twende huko.
Let's go. Naonanga because majority of resolutions huwa zina end up kutofanywa, right? So I'd rather not plan for it. Let me think. Nikifikiria in Feb I want to do something, I will do it. Nikifikiria in September, that's when I'll do it.
Lakini si kuna resolution moja already ushafulfill mwaka.
Which one? This wasn't a resolution for me.
It was a freaking resolution.
No, this is just something I knew I needed to do. Whether it's 2025, 2026.
Oh. But then we even forgot. Oh my days, tutachapwa na Wanjiku.
Yeah.
Wanjiku pole.
Oh, alisema tumsalimie.
Nilisema tusalimiwe. So we shout out to Haydon, inaitwa Haydon Enterprises.
Aya, salimia Wanjiku. Enterprises, Wanjiku na Lucy.
That's Wanjiku na
Wakarusi. Ndo walituzia hizi equipment.
They are the ones who sold us the stands, the mics, the sound card, the lights.
Yeah.
Ze tunasema Muriithi atakuja akikaa ka light skin hapa.
Yeah.
Hao. Ukitaka kitu enda. Enda, wako na mpaka tule tu mics tudogo tule twa clip on.
Lapel. Yeah.
Very nice, very nice. Na ukikuwa na shida unawapigia, wanakusaidia.
Yeah, actually tuli sort we had an issue.
We got sorted out.
We got sorted.
We were to record earlier but makosa ikatendeka.
Yeah.
After hiyo makosa kutendeka, makosa ingine ikatokea. After hiyo makosa ingine ikatokea. Yaani nika kurekodi ilikuwa inatuambia hii.
A series.
Hizi vitu we bought these things start of Feb.
A series of, yeah.
This start of Feb is the end of Jan.
Ama end of Jan.
I think end of Jan.
Yeah.
But now hizo weekend zimefuatana hivi tu.
Things come up.
Zinakuja tu zinasema wewe breaks, breaks.
Yeah.
Hadi nilikuwa nachokoza Brian nikamwambia tutaanza kurekod lini, April ama juu hey.
Busy busy. Mimi nimekuwa nikiwork. I've been working on Sundays as well bana. I haven't been available. Mistake mbili ni zangu, it's me. Anasugarcoat hapa, it was me. I was at work.
Sikuwa nataka kuambia watu, I don't want to hang you out dry.
To dry, eh?
Nilikuwa nataka tu wajue tu kuna makosa.
Yeah.
Makosa ilitendeka.
No, but it's okay, we are here.
And we are alive.
Hii sidhani hii inafaa kukuwa hata mrefu sana, ni state of the nation.
Hii tu. Na kusema apologies, it's been quite a long time.
We apologize. Eh? Yeah.
I think the last, apart from, I don't think we can say behind the scenes ilikuwa sisi kurecord, because that was just a BTS of whatever we do or whatever happens before we nini, and that was posted 91 days ago.
It was in Dec. Yeah. In December.
That's December.
90 is 3 months. God damn it.
The last episode that we aired, ile yenye tuliongea, yenye ilikuwa Muriithi na Brian, was asking for a friend.
Yes.
FT John Doe. Kulikuwa na kamtu hapo behind the scenes kalikuwa kanaongea.
Bas, nimekumbuka.
And that was 99 days ago.
Ilikuwa November. That was in November, probably.
So in short, that was like 100 and something days ago.
Yeah.
Msijali, we understand why you were saying 100 and something. It's 100 and something days ago. But
Zinaitanga
saizi wacha tuseme tutajaribu.
nawatolea hii ya leo. Hii ya next week.
Tutajaribu. Tunajaribu, tunawatafutia ni guest.
Unajua, tumekuwa tukiongea kuhusu guest for a long while.
A long time. To be very much honest, wacha tu let us hang ourselves out to dry.
Okay.
We saw it being awkward getting a guest and we have one mic that we are putting in the middle of us.
Yeah.
Yeah, sa mgeni anakuja na expectations za kurecord.
Alafu anakuja anapata ni ka microphone kamoja kamewekwa hapo katikati.
Tushikane tu, tupendane. Tupendane.
Tusongeane hapo kidogo. So that's actually one of the main reasons why we didn't bring guests. Tulikuwa tunakaa tukipostpone.
Yeah.
The next one I think was a place to record, which was also an issue.
Yes, but right now that one is sorted.
That one is sorted. Mics are sorted.
Equipment is sorted.
Bas.
So maybe in a few weeks, I think we'll have a guest.
In a few weeks tutajaribu, tutaanzishia either na kicheko mbaya. Mimi sitataja mtu. Mimi sitataja mtu. Mimi sitataja mtu.
Finally watajua mtu fulani wanashindaga wanamsikia huku.
Nasikianga huku nitaje jina ama nisitaje jina?
Yeah, now you will inaitangwa ustaji. You put the face to the name.
To the name.
Yeah.
Atajiintroduce yeye mwenyewe, mtakuja. Huyu ndiye.
Unajua I think I can naweza tabiri, I can foreshadow what will happen. I think wase watasema huo msee aingizwe kwa podcast officially. Akue, no, like mlikuwa mmemficha wapi?
Si. Ni alikuwa amejificha huko kwa watu wa
Mlikuwa mmemficha wapi? Huyo alikuwa kwa board, alikuwa kwa boda.
huko
Alikuwa huko.
ile unaona hivi unasikia matatu za Eldoret.
Umeona mwingine anaenda. Umeona mwingine anaenda.
Unaona
Mimi naitwa Ismail Kori.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Eldoret, Kapsabet.
Bomet Express. Ah, siendi Bomet. Ah, Bomet Express.
Na meno ingine unaona.
But Saka officially in Nairobi, so he's available.
He's officially in Nairobi, so saizi we are going to try bring him.
Yeah. Yeah.
Kuna mwingine atasema mbona mnaleta wanaume pekee, tutaletea pia warembo basi.
Don't worry, we got you.
We got you.
We got you. Sahi sasa juu tuko na facilities.
Tutatafuta pia warembo. Sahii hakuna ile pressure ya oh, mic, oh, camera, oh, okay, camera bado tuko na ka issue, but we are going to try.
Place nini?
We are going to try our best. Yeah.
Yeah. Haya, sawa, mi naona tukufungie hii episode. Haifai hata kuwa mrefu.
Yeah, huwa mrefu.
Yeah.
Nile msisahau mtumii sura. Bado tuko.
Yeah.
Ndevu bado hajashikana, but
Mimi nimeamua sinyoi. Nataka kuachilia hii ikuwe kubwa.
Pia mimi nilipigiwa na mzae juzi juzi yako.
Unanyoa nini?
Sasa I'm going to say it in Kimeru because he said in Kimeru. Nyote chetu makasi. Ukita kite.
Unajua vile tulikuwa tunasumbuana na mzae juu ya nywele.
Taa pia mimi ndio tunasumbuana hivyo. Maybe the last time nilimshinda na nini, na argument very strong. Aliteta nywele, nikaenda kwa photo album, nikamtolea picha yake akuwa na afro. Alikuwa na afro na ile ilikuwa inaitwa bottomless ama zilikuwa inaitwa zile mfuto zilikuwa zina bas, nilimtolea nikamwekea hapo.
Bas. Bell bottom. Flare.
Nikaona dai ameshinda, ameanza kusmile. Alianza kusmile akaona.
You had your time to experience it, ukamalizana nayo, ukaamua sasa ni kunyoa.
Guys. And then he started saying, unajua hiyo time alikuja akaanza kuniambia, oh, nywele yako, nywele yako, it was at home.
Leave me alone.
I had just come out of the shower, so sikuwa nimechana nywele.
Yeah.
So he was telling me, hey, huoni bado yangu ilikuwa imechana? Nikamwambia, dad, ushaiona ingine kwa nyumba kazi sijachana nywele.
Nope.
No, I always comb my hair.
Yeah.
Nikaona ameniangalia hivi. Akaangalia sweetheart wake.
Saidia.
Ikakaa ile macho ya bwana.
Saidia. Saidia.
Maana nani nani? Alijifanya juu chochote. Ai, kwa simu.
Mimi siingilii hizi vitu zenu, si ndio?
Ai, siingilii maneno yenu. Hii yenu kati yenu nyinyi wawili. Yeah. But it is kupenda kwangu though. I always like neat hair. Lakini nayo kupata huku mtu wa kukata nywele vizuri
Me, I in Nairobi bado sijapata kinyozi anawezana na nywele yangu vile nataka.
tricky. Mi kuna nilikuwa nimepata, but kichwa ilikuja kiguruma. Mtu amegwaruza hadi bro, unagwaruza nini?
Ulikuta kitu kifanya hivi.
Kichwa tingiza kichwa ngoko na kichwa. Tingi tingi.
Kama uko na kichaa.
Kako na kichwa. Juu yo. Mtu guy. Kichwa venye ilikuwa kwanza huku. Kwasikia kama una vibrate.
Ni kama tii.
Manze.
Yeah.
Kama kale ka static tulikuwa tunasikia hivyo. Guy.
Najua mtasikia static, but bear with us.
We are trying to sort it out.
Yeah.
Ni mbaya sana though.
I don't know, it will depend with them, they'll tell us.
Oops.
Yeah.
But anyway, I think we can call it an episode from there.
Aya, peana Instagram yako kama ulibadilisha. Unajua wewe ndio wakusahau Instagram.
Mimi hata sikumbuki yangu vizuri. Poleni. Mi na social media dogo.
Ni ilikuwa underscore e, ilikuwa underscore e dot ama ni underscore dot e?
Yangu na nini? Ni underscore e dot kere.
Kirrii
K I R I I dot underscore.
dot underscore. Then yangu ni double underscore KIRIINYA.
Ama sisi wote wanaweza tupata at nyumba ya nyi, nasikia nyumba.
Nyuma ya Tent.
Nyuma ya Tent Podcast KE underscore after each word.
Lakini mimi utanipata kwa bibi yangu. Nilioa within that time. Oya, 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 oya.
Jaba mtu wangu.
Mimi I'm married. Ni tu sina.
Jaba. Hey, jaba, but oops.
Anyway, my guys, I think introductory for the new year. Deuces.